Mapinduzi. Ndugu zangu, nimerudi tena kwenu. Sasa nimerudi na mambo yetu ya kata ya Mwakibete. Mimi ni Mwampiki ambaye mnanifahamu vizuri. Mnafahamu mazuri yangu, pia mnafahamu mapungufu yangu. Nimekuwa diwani wenu na sote mnakumbuka nilipoanza kuwa diwani kwa mara ya kwanza, hii kata nilikuta haina hata kilomita moja au nusu au sifuri kilomita za lami. Leo Shewa, Mama John Aminas, Mwambene, Memba, Teku, Madaraka kuna barabara za lami. Lakini nimefika kuwa diwani, tulikuwa hatuna upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari Mwakibete. Kwa kushirikiana na nyinyi na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya miaka 15 tumejenga vyumba 21 vya shule ya sekondari. Jipigieni na makofi. Sasa hivi hatuna uhitaji wa vyumba vya madarasa vya kujenga zaidi ya umaliziaji vilivyokuwepo. Mzee Mwinuko, nakumbuka ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya mtaa wa Itongo. CCM oye! Lakini wakati tuna ilani ya CCM, manake hata ungekuwa upinzani, upende usipende, na wale wahuni wasio kawadanganya, hawana hela za kutekeleza maendeleo, hawachangishani, zote zinatoka CCM. Kwa wasije wakaleta mipango hapa ya kuwarubuni kwamba wana hela, hawana. Na ndicho kilichopishana mimi na wao, kwamba wao inajengwa lami mpaka Shewa Lelini. Nilienda kwenye radio Highland FM nikishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, wakasema wewe umenunuliwa, kwa nini unaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi? Hizo ni kodi zako. Nikasema asanteni, lakini naendelea kuishukuru CCM oye. Kwa wakija hapa si akawaambia wana kitu cha kutekeleza. Amesema dada yangu Mangasila, mheshimiwa diwani, na ndugu yangu mheshimiwa diwani wa Mwasanga, kufanya kazi ukiwa upinzani ni sawa sana kujaribu kubomoa benki kwa nyundo ya bati. Zege linajengewa benki unaligonga utalimaliza leo. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana na mnisikilize vizuri. Niwashukuru wenzangu hawa madiwani, na wakati mwingine kujipendekeza kwa viongozi wa serikali wakinivuta hawa, ndio haya mnayaona, na bidii zangu zote kule nilikwama kwa sababu nilikuwa mkono wa kushoto. CCM oye! Chama kile tunapinga kila kitu, ndio sera nimesema mwanzoni. Alipokuwa anakuja rais ambaye alitupatia uwanja wa kujenga shule ya msingi mpya Bomba Mbili, walinizuia mimi nisishiriki ule mkutano wa rais. Mimi nilichowaambia, na namshukuru katibu wangu mkuu Dr. Mashinji, nilipompelekea taarifa akasema wewe utakuwa mshamba, nenda kampokee rais, ndio baba, akija nyumbani kwako babako kama hajakuletea zawadi atakuachia baraka, nenda. CCM oye! Lakini ndugu zangu, kwa kushirikiana na nyinyi tumeongeza vyumba vya madarasa shule ya msingi Uhuru, lakini pia tumeboresha miundombinu ya vyoo pale shule ya msingi Uhuru na Mwakibete. Lakini huku Ivumwe, shule ya msingi Ivumwe, mnaona kuna vyoo vya kisasa ambao nguvu za wananchi lakini na serikali ilitoa pale pesa shilingi milioni 15. CCM oye! Tuna mipango mingi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya fidia ya soko lenu lile pale milioni 53. Najua ndio nilikuwa diwani. CCM oye! Lakini nilifanikiwa hizo milioni 53 kwa msaada na huruma ya wenzangu hawa Mangasila, na bidii yangu na kelele zangu zote pale nilibanwa, kwa sababu wale hawana shukurani. Sasa wanakuzuia usiwe karibu na viongozi ambao wanakuletea maendeleo. Ndugu zangu, mnajua tulipopambana Zahanati. Wale jamaa nawapelekea lengo la zahanati, tukiingia kwenye kikao wanasema hela sio tatoa serikali ya CCM. Kwa hiyo zile zahanati imekwama kwa sababu wenzangu walinizuia nisiwe na idai, kwa sababu nitakuja kuitukuza serikali ya CCM. Ndio maana nikawaachia chama chao cha kihuni. Narudia tena ndugu zangu, mimi Chadema sikufukuzwa. Hata leo nikirudi atanipokea na ataweka sherehe kubwa. Ila niliondoka kwa sababu kwanza umri wangu ni mkubwa, siwezi kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anashuhudia nafanya kwa makusudi, kama ni dhambi hiyo ya bahati mbaya. Lakini pia nyie mnaponichagua, hamkunichagua nikaende nisiwaletee maendeleo. Sasa wale wenzangu hawataki maendeleo, nitawaambia na Mheshimiwa Sugu. Niwaambia kidogo tu mwanzoni, lakini nitawaambia mjue hiki chama sio cha maendeleo. Mpaka mstahiki meya wa jiji la Mbeya anaondoka na madiwani 15. Sugu hataki kutoa ushirikiano kwa meya. Anasema meya unajipendekeza na madiwani wako na serikali ya CCM, unaambatana mkuu wa wilaya, unaambatana mkuu wa mkoa, uko karibu na mkurugenzi, unashiriki mbio za mwenge kuzindua si madaraja madarasa.
Sugu hafai.
Sasa meya akasema, wenzangu CCM oye! Huyo ndio Sugu, msimuone. Mpaka meya anaamua kuondoka na sisi madiwani 15 baada ya vikao vyote vya usuluhishi, Sugu haeleweki. CCM oye! Na nitawashangaa wana Mwakibete na wana Mbeya. Mmempata Tulia Ackson Mwansasu. Ackson Mwansasu amekuja Mbeya, hajafikiria jambo lingine zaidi ya kusaidia wana Mbeya. Tofauti na Sugu, baada ya kupata ubunge akapata makazi, akapata na mradi wa biashara, anadengua. CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe mniunge mkono na mnipe kura za ndio wote, wana CCM, wana Chadema na msiokuwa na vyama. Maendeleo hayana siasa. Hata hao wapinga maendeleo Chadema wako Shewa, wanapita barabara hizi zilizojengwa na CCM. Walikuwepo hapa juzi, hawakuja na helikopta. Wanapinga baba, wanapita humo humo. Watoto wao wanasoma shule hizo hizo. Hawasemi sasa sisi kwa sababu tuko serikali, tuko Chadema, hawa si watoto wetu watasoma shule zetu. Hakuna. Naomba mtuunge mkono, mnipe kura nyingi za udiwani ili tuendeleze pale tulipoishia katika mahali salama na chama salama chenye uwezo na kutekeleza sera zake. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Mwakibete, mimi Mwambiki mnanijua uwezo wangu wa kazi, mnanijua vizuri, lakini mkinileta kwenye chama hiki na mkanipa kura pamoja na dada yangu Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hakika maendeleo yetu ya kata ya Mwakibete yatakuwa ni tambarare kuyafikia. CCM oye! Ndugu zangu, dada Tulia alipokuja hapa, kama mnakumbuka, wahuni wale hawakumbuki. Unajua wahuni wale nawafananisha na watu wengine wa ajabu.
Bangi sio nzuri.
Yaani nawafananisha na watu wa ajabu. Dada Tulia ameleta simenti hapo mifuko 100. Watoto wao wanasoma tena, wanachadema mko hapa, watoto wenu wanasoma hapo. Ameleta tenki la maji baada ya sisi kumalizia choo. Pale chooni pana tenki. Wako vijana wetu wa bodaboda, wa bajaji, wako vikundi mbalimbali, kila siku na orodha pale ofisini. Mtendaji wangu nilimuomba leo asubuhi, bahati mbaya hajaja. Vikundi vingi, ni mtu ajabu. Ana moyo wa kutoa, ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa ubinadamu. Sugu kajenga hoteli ile, nani anaenda kunywa chai bure? Ana gari kaweka tinted. Wewe unaichagulia na watu waweka gari tinted. Sugu, wewe ni mhamiaji haramu. Maana wala Somali na Habeshi ni wahamiaji haramu, wanaficha sura. Sasa Sugu leo unaficha sura kwa wapiga kura wako, kwa waajiri wako. Kwa kweli za mwizi ni 40 kwa Sugu, na sasa zimefika mwaka huu. Sugu akaimbe muziki. CCM oye! Dada Tulia kafika kata ya Mwakibete. Pale shuleni kulikuwa na madarasa yalijengwa miaka ya nyuma, hata mimi sijawa diwani. Alitoa fedha zake za ukarabati Wasimamizi leo wanakataa sana, Tulia hajafanya lolote. Sasa nitawataja majina leo, nitawataja majina ili naye Mungu na nyinyi muwaone. Watakuja hapa kusema ya uongo kama walivyokuja juzi. Kamati ya ujenzi ya pale, wajumbe wake, ngoja niwaambie sasa kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kamati ya ujenzi na wajumbe wangu mliokuwa wajumbe wangu wa ODC mnajua. Yuko mtu mmoja anaitwa Gwakisa Mwasambili. Yule leo alikuja hapa anatukana matusi anasema Mwampiga hajafanya lolote. Yeye ndio msimamizi wa zile fedha alizoleta Tulia. Yeye ndio msimamizi wa fedha alizoleta serikali ya Magufuli pale. Na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa moyo wake mkunjufu kabisa kabisa, usiokuwa na mawaa, mwenye huruma, akatoa milioni 5 pale, akasema saidia watoto wangu madawati. Tulikuwa na uhaba na tuna CCM oye! Tulikuwa na uhaba wa eneo la kujenga shule ya msingi Bomba Mbili ambayo na tutaijenga mkituchagua. Dr. Magufuli alipopata kile kilio hakufikiria, hakutafakari, akasema huo uwanja mimi ndio mwenye ardhi, wape hawa watu wa Mwakibete ijengwe shule ya msingi Bomba Mbili. CCM oye! Hao hao wanaopinga ndio wajumbe wa kamati ya ujenzi. Yuko ndugu yangu anaitwa Michael Mwangoka Mwambilila. Yuko mtu mmoja anaitwa Matokeo Kandete. Leo wanapita mtaani wanasema serikali ya CCM haijafanya lolote. Mnasimamia madarasa yale, hela mnatoa wapi? Zile zile mnazosimamia mnatoa wapi? CCM oye! Ndugu zangu, muda ni mchache, nieleze na naomba kura zenu zote. Amesema mwenyekiti wa chama wilaya hapa. Mimi nilikuwa Chadema. Yumkini mengine nilikuwa nafanya kwa sababu ya kundi nililokuwa nalo. Unajua ukiishi na nyani, unaweza kufanya tabia na nyani. CCM oye! Niliishi na wahuni, nilikuwa na tabia za kihuni. Lakini nimekuja huku ndugu zangu, kuna lula, kuna mataaluma. Nikienda nje wananichomoa. CCM oye! Sasa yafuatayo ndugu yangu, ndugu zangu niwaombe. Niwaombe sana. Na hizi kura sio za sisi wagombea ndugu zangu. Na ili mheshimiwa mwenyekiti na viongozi wengine wa chama, imetokea sana nilikuwa Chadema. Hatulikuwa tunashinda kata hii kwa kura za wana CCM. Tulikuwa tunashinda jimbo hili kwa kura za wana CCM. Naomba tusifanye hivyo. Tutakufuru, tutakutendea mabaya vizazi vyetu. Yumkini wewe leo unafikiri unafanya jambo jema kwa busara yako ulionao leo, lakini utaacha mateso makubwa kwa vizazi vijavyo. Watakosa maendeleo. Na ndio maana wengine tumeona tuondoke. Mimi sasa hivi na ujukuu na wakwe. Sasa sihitaji kufanya mambo ya bla bla tena ya kihuni. Natakiwa nikae kwenye chama chenye mstari, chenye malengo thabiti ya kuwaletea Watanzania maendeleo, wakiwemo wana Mwakibete. CCM oye! La kwanza ndugu yangu na mheshimiwa mwenyekiti yuko hapa. Na mheshimiwa mbunge yuko hapa. Dada yangu Tulia, tumefanya mikutano mingi. Lakini mkutano huu kwa leo katika vyama vyote vya siasa, naamini kabisa una kura za kutosha. Mheshimiwa Rais ana kura za kutosha. Na mimi pia naamini mtanipa kura za kutosha. Sasa ndugu zangu, niwaombe haya na tushirikiane. Mkinichagua tarehe 28,
Tunakuchagua.
la kwanza tulikubaliana, tulikuwa na mchakato mheshimiwa mwenyekiti wa barabara mbili. Moja barabara ya kuunganisha kata mbili ya Mwasanga na Tembela ya lami. Lakini pia tulikuwa na mpango wa kutengeneza barabara ya kutoka hapa Lerini kuunganisha na kituo cha afya cha Ituha. Lakini pia tulikuwa na mpango mkakati ambao nimesema awali, fedha zipo za zahanati, fedha zipo za zahanati, lakini uchukuaji wake jamani, nilikuwa na mikono michafu. Sasa niko mikono misafi. CCM oye! Mkinichagua tunaanza ujenzi wa zahanati, tuna ramani mheshimiwa mwenyekiti, tuna ramani, tumepewa na halmashauri, lakini pia tumetengewa fedha kwa ajili ya uanzishaji wa zahanati yetu au kituo cha afya kiko ng'ambo kwenye miti ile pale. CCM oye! Lakini ndugu zangu, tumepewa kibali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na niwaambie wana Mwakibete, ujenzi wa shule ya msingi mpya, kina mama, tumepewa kibali na eneo la kujenga shule ya msingi mpya inaitwa Shewa, inajengwa hapo karibu na kanisa la Roma. Uwanja upo hauna fidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepewa kibali na serikali ya chama chako na tumepewa fedha za kufidia uwanja wa kujenga shule ya msingi Bomba Mbili karibu na kuja kona ya Uwata, milioni 81 na zimelipwa. Tumepewa shilingi milioni 53 nimesema za kuanzisha soko. Lakini sasa hivi kutokana na hali ya Mheshimiwa Rais, juzi wameanza upimaji wa ramani kiwango cha lami, upimaji wa barabara kiwango cha lami, barabara kutoka Mabanzini hadi kupita Uwata hadi Ivumwe Sekondari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayotokana na chama kinachokiongoza kwa ngazi ya wilaya ya Mbeya mjini imejenga barabara na daraja kubwa kabisa la kuunganisha kata ya Mwakibete na Tembela hapo chini ya moja ndio Mwandokani. Kilichobakia ni fidia, niwaambie ndugu zangu, ni fidia ya milioni 270,000 ambayo nilisema mimi wana Mwakibete hamtatoa hata sumi. Kuna mdau amesema atazitoa ili tuweke kivuko pale, Watazara tuweke kivuko. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna maeneo hii kata inakuwa watu wanaongezeka. Kuna maeneo ya Ijombe, kuna maeneo ya Stoi. Na ili Mheshimiwa mbunge aliyetangulia alituachia manyoya. Sugu ametuachia manyoya. Na wana Mwakibete hususan Stoi na Ijombe, kama nitakuwa muongo, na nimesema umri wangu sio wa kudanganya. Wakati wa kampeni kama sasa nilimchukua Sugu, tulipita huko kwenye mto Ijombe mpaka kule eneo ambako halina maji, halina umeme. Kupitia mkutano huu Mheshimiwa mbunge, najua unaenda kuapishwa. Tuna kilio kikubwa cha muda mrefu ambacho mimi yule nilikuwa na mbunge muhuni alishindwa kutusaidia. Alikuwa muhuni. Ndugu zangu, kwa nini nasema alikuwa muhuni? Kazi ya ubunge, kazi ya umeme, kutatua kero ya umeme na maji sio ya halmashauri, ni ya serikali kuu. Sasa yule ndugu yangu alikuwa afiki kwenye vikao, kwa hata tukizungumza maji na umeme, yeye hayupo, yuko Dodoma anaimba vina si nini. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya chama unachokiongoza kwa ngazi hii, na ili ndugu zangu mkituchagua tutaenda kuimarisha. Kuna vikundi vya kina mama, vijana, watoto na walemavu. Mpaka tunaposema sasa, nilisahau kutaja mikopo imetolewa kwenye vikundi 7 yenye thamani ya milioni 56. Lakini kwa undani na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais JPM ambaye ni John Pombe Magufuli ameweka sheria kila halmashauri ikikusanya shilingi 1,100 itengwe kwa ajili ya mikopo. Kwa tunaamini tukichaguliwa tunaenda kuimarisha vikundi vingi vya vijana, wanawake na walemavu ili waweze kuendelea kupata mikopo na kujinasua katika hali zao za kiuchumi. Lakini ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho nakiongoza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ngazi ya Mbeya mjini imeweka mfumo mzuri wa bima ambao umeboreshwa. Kwa tukichaguliwa tena tutaamini kila mtu atatibiwa kwa bima, angalau maisha yake yawe nafuu, asifikirie nikiugua nitatibiwa wapi. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu zangu, naomba mnichague, naomba kura zote kwangu, msigawanywe. Nisingependa nimtaje mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niweke historia vizuri. Chama chako ngazi ya kata ambaye anagombea Chadema alifukuzwa, alifuja fedha za chama akakimbilia Chadema, anaitwa Okoa. Alikuwa ngazi yake ya chama alikuwa katibu mwenezi. Nafikiri mikutano mingine wenzangu wataendelea kufafanua na kutoa maelezo mazuri, lakini itoshe tu kwamba yeye alikimbia, alifukuzwa na CCM, hawezi kuwa mzuri. CCM oye! Naomba niishie hapo ndugu zangu, niwaombe kura, niwaombe kura zenu zote. Umati huu ni wa kwanza Mwakibete, umati huu ni wa kwanza Mwakibete. Yumkini Mungu ana makusudi na umati huu, ana makusudi ya kukuleta wewe leo hapa. Ukitoka hapa ndugu yangu uliyetusikiliza, Mimi utamsikiliza mbunge, lakini tumezungumza na mazuri ya Rais Magufuli, mgombea wetu wa CCM. Nenda kamuombe ndugu yako, rafiki yako, mke wako, mtoto wako, baba yako, dada yako, mama yako, kamuombe kura zitoshe tarehe 28. Tusiridhike kwenye hali hii. CCM oye!